Yaani sisi tunatakiwa twende kikatili. Unajua watu ile mvuta bange ile. Sisi tunawavutia bange Simba. Yaani tukiwavutia bange Simba tunakwenda kuwapiga kama tu, yani wanakuambia ukitaka kumua nyani usimwangalie usoni. Sisi hao maana anakuambia mtu akivuta bange anakuwa katili kweli kweli.
Mnamfuata huko huko.
Yaani sisi tukimvutia bange Simba, yani tunakuwa makatili majesusi kwa sababu ile bange ndani yake na vimelea vya kishetani. Kwa hiyo tunakuwa mashetani makina Lucifer. Hey.
Mimi naweza nikasema ya hapa tu yaache hapa, tumeshayamaliza. Tunapohamia ni sehemu ambayo haina sehemu pa kukimbilia. Ukikimbia kuna mwisho wake. Sehemu imezungukwa na maji tu Zanzibari.
Zanzibar hakuna matata. Tunaomba maandalizi. Young Africans ubingwa wa NBC upo katika ardhi ya Zanzibar, New Amani dhidi ya Azam FC. Hii ni mechi kweli kweli, msichukulie poa. Ziko taarifa za chini tunazo mpaka sasa hivi.
Mnazo
Mnyama kapeleka watu mpaka sasa hivi 7
saba.
katika uwanja ule kwa lengo la kwenda kuwasaidia Azam FC. Wameondoka leo na boti ya saa 12 asubuhi. Wanaenda kwa ajili ya kuwasaidia Azam FC kwenye kila engo ili Azam FC aweze kupata ushindi katika mchezo wa tarehe 24.
Hilo jeshi maalum limetumwa hilo.
Mnyama kashaandaa jeshi.
La kutosha.
Amegawana maeneo mengi. Ametuma jeshi liende Mwanza, ametuma jeshi liende Arusha, ametuma jeshi liende Zanzibar. Mpaka sasa hivi ninavyozungumza na wewe, wako watu wametoka Nungwi wa mnyama hao wanakwenda kutaka kuvuruga. Kama kuna mechi ambayo ni ngumu kwa Young Africans ni mechi hii ya tarehe 24 dhidi ya Azam. Kwa lazima wana Young Africans tushikamane kwa kiasi kikubwa. Young Africans na matawi mengi, Young Africans na wanachama wengi, Young Africans na mashabiki wengi ambao wakishikamana kwa namna yoyote hakuna mtu ambaye anaweza akatusumbua kwenye nchi hii.
Ukija kuangalia Azam FC amekuwa bora sana kwako wewe, amekuwa ni mfupa mgumu kwa upande fulani pia. Unafikiri hiyo mechi ya ligi ukiangalia ndio mechi kubwa ambayo tunaitazamia, alafu ukiangalia nyinyi ndio nafasi yenu ya kubeba ubingwa, huyu Azamu atakubali vipi?
Azamu hatuchezi peke yake tu Azamu. Tunacheza Azamu na huyu ambaye ameshirikiana naye amemtuma.
Kumbe mnacheza na timu mbili.
Matumaini ya mnyama mpaka sasa hivi ni mechi dhidi ya Azamu ambayo itakwenda kuchezwa pale Zanzibar siku ya tarehe 24. Tayari tunavyozungumza wenye mechi yao Azam bado hawajafika Zanzibar, lakini wao makolo wameshapeleka watu mpaka sasa hivi.
Ndio yenye mechi kwani?
Nakwambia
Wao ndio wenye mechi.
wao wanamsaidia Azam ili waweze kuchukua ubingwa kwa kupitia kusaidiwa na Azam FC.
Ina maana wenyewe kuzuia hawezi amua kumtumia Azam.
Hawana mechi na sisi, lakini wanachokisema kauli mbiu yao, swala la kila mtu ashinde mechi zake halipo. Lililopo ni Simba ashinde mechi zake, Yanga tuharibu mechi zake.
Ndio kilichokupa sasa hivi.
Ndo kauli mbiu walionayo. Mimi mpaka nimetumiwa ile kwenye vikao mjadala wanaojadili kwenye magrupu yao. Swala la kila mtu ashinde mechi zake halipo. Matumaini ya mnyama yapo kwa Azam. Ndio wahenga wakokosea, walisema usipouanika utautwanga mbichi.
Hiyo lazima.
Kwa hiyo kama mnyama hakuanika wakati wa kucheza na sisi, hizi dakika za lala kwa buriani wanautwanga mbichi.
Unatonga mbichi.
Unayecheza naye katika akili ni mtu ambaye anauelewa, amekutangulia kuzaliwa. Mnyama ni mtoto mdogo kwa Young Africans.
Mtoto mdogo sana.
Young Africans 35 imezaliwa. Mnyama kazaliwa 36, si mtoto mdogo huyo? Mimi ndio wa kwanza kuiona dunia. Tulia mdogo wangu.
Afrika fata.
Hiyo michezo unayoicheza Yanga tushaijua.
Sasa Adamu.
Hivyo vikao mnavyokaa kwenye maofisi yenu kwa lengo la kuipindua Young Africans kwenye ubingwa wa msimu huu, msahau. Tuko makini.
Kwa makini.
Tunapambana kweli kweli. Kwa hiyo wana Young Africans kutokea maeneo mbalimbali ya kutoka visiwani vya Zanzibar, tunaomba kuanzia sasa maandalizi yaendelee.
Young Africans inafika hapo ikiwa kwenye mikono salama, kwa sababu tunajua kuna jeshi limetumwa kwa ajili ya kuja kutibua mchezo ule.
Wewe hilo jeshi wewe taarifa hizo umezipatia wapi?
Navyo vyanzo vingi vya taarifa, navyo vyanzo vingi vya taarifa kwamba miongoni mwa mechi ambayo wanaitazama kwa jicho kubwa, huku wakiamini Azam FC analo jeshi ambalo linaweza likaipindua Young Africans. Tukwambie, jeshi la Azam FC ni jeshi la Idi Amin Nduli Dada ambalo lilishindwa kufuata mafanikio mbele ya jeshi la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Young Africans ni jeshi la Julius Kambarage Nyerere.
Alafu
Azam FC ni jeshi la Idi Amin Dada Nduli huko. Huwezi kutupindua.
Sio rahisi.
Sio rahisi. Hamtuwezi. Kwa lazima tufanye maandalizi ya kutosha wana Young Africans kuhakikisha tunatetea mataji yetu yote. Ya.
Sasa jana mchezo wa jana wa Simba dhidi ya Coast. Hivi kwanza mchezo wa jana kwanza ulionaje kwanza kapteni?
Ilikuwa bonanza tu.
Ni bonanza.
Mchezo wa utangulizi.
Chuma nne zile zilikuwa
Anacheza na nani?
na Coast.
Yaani wewe umepangwa kucheza na Coast afu unakuja kutuvimbia sisi. Na washangaa, unakuta shabiki kavimba mpaka mashavu na kuambia mchungaji wa Simba yule anapiga mpaka magoti. Anakuambia baba asante, tuliokuwa tunamtaka Yanga aje. Wewe unanitaka mimi nije? Huo ujeuri umeutoa wapi? Kwa sababu hichi kidirisha kidogo hichi ndio kinakupa ujeuri wa kunitaka mimi nije? Astaghfirullah alazim.
Ndio nakwambia Simba sasa imekuwa ya moto, imebadilika.
Simba hawa walikuwa wakisikia tu mtu hata utokee huku nyuma mwambie Yanga huyo unakuja.
Lakini
Yaani utokee nyuma mwambie Mandala, yani nyuma yake utokee tu pale mwambie Agi Simba, utokee nyuma yake pale mwambie Yanga huyo. Anashtuka. Lakini sasa hivi hawaogopi.
wamekuzoea kwa kawaida.
Wametuzoea. Wanatuona sisi wa kawaida.
Baada ya wiki moja Zanzibar na Suluhu hapa.
Ndio maana nawaambia wana Young Africans, Simba tunakwenda kumvutia bange. Tunampigia cha Arusha paka atatoa, tutamuuliza utatoa utoi, utatoa utoi, utatoa utoi, na atatoa.
Lakini kuna watu jana wanakwambia eti huyu Libasse Gueye ni zaidi ya Michael Olise. Unamjua Michael Olise wa Ufaransa?
Amefikia hatua ya kukosea heshima mpira mtu huyo. Nani huyo?
Anakwambia Real Madrid wasitoe hela zote kumchukua Michael Olise. Si bora wamchukue na niliu Libasse Gueye.
Nani huyo? Au Muktari huyo?
Shabiki mmoja wa Simba hivi.
Atakuwa Muktari huyo. Ndio akili zake ziko hivyo. Muktari huyo. Ndugu yake Ahmed Ally. Akili zake yule kama za dagaa. Dagaa mchele. Si umeelewa? Dagaa mchele huwezi kuikuta wameistiri. Dagaa mchele unaikuta iko wazi wazi kila ukipita barabarani. Nzi wataangalia, binadamu wataangalia, wachawi wataangalia. Ndio bidhaa ambayo iko hadharani. Kwa hiyo huyu mtoto anafikia hatua ya kukosea mpira, kukosea heshima mpira.
Wewe uamini kwa
Yaani mchezaji wa Ufaransa uende ukamfananisha na vitu vya hovyo.
anacheza klabu ya Bayern Munich.
Huyo Libasse Gueye anatokea taifa lipi?
Wapi?
Taifa analotokea yeye huyo Libasse Gueye anatokea nchi gani?
Tena kwa sijui
Senegali. Senegali au Ivory Coast?
Senegal.
Senegali. Taifa lake liko wapi saizi? Taifa la Senegali sasa hivi liko kwenye michuano gani?
FIFA.
Kombe la dunia. Kama mahali kweli isingekuwa kule. Hapa amekuja kufanya nini?
Kucheza.
Kucheza na Coast. Tamba kwa watoto wenzako. Tamba kwa watoto wenzio. Lakini pande zetu huwezi kutamba.
Hawezi kutamba.
Hey, huwezi. Young Africans ni next level. Tunao wachezaji quality players. Sawa? Ambao muda wote wanaamua matokeo.
Simba hawana.
Hawana. Hawana. Leo hii nenda kaangalie wachezaji walioferi kwenye timu yetu ambao sisi tuliwaona hawafai tukaachana nao kwa sababu ya viwango vyao kudrop. Leo hii ndo wanawasaidia pale. Hasa unasema kuna timu.
Hamna timu.
Yaani wachezaji ambao sisi tumeachana nao tumewatupilia mbali, wewe kwako lulu. Come on.
Hapo kwao wamejipata.
Wamejipata. Yaani unajipata kwa mali mbovu tulioiacha sisi. Alafu uje ututambie. She, Yanga hii achana nayo.
Yanga ya moto.
Yanga ni ya moto.
Tegemea kikombe.
Sio kikombe, vikombe.
Vikombe.
Hey, tunachukua vikombe.
Vya kutosha.
Hakuna mtu wa kutuzuia. Nani wa kutuzuia?
Yeyote mbele mwa Azam yao.
Nakwambia tena wasitugombanishe. Na tayari jana vikao vimefanyika tayari